STEM ni Science, Technology, Engineering na Mathematics. Sayansi na hisabati. Kama uhandisi ni mti, mbegu ni physics, chemistry, biology, computer na hisabati. Kwa hiyo sisi tumekuja kugundua kwamba uhandisi haufundishwi chuo kikuu. Uhandisi unaanzia chekechea. Lazima tuichagize sayansi, tuichagize hisabati ili baadaye tupate wahandisi bora wengi. Na siku ya kuamua iko kidato cha pili kwa mfumo wa Tanzania. Pale kidato cha pili kuna basi linakwenda kwenye uhandisi, linaenda kwenye udaktari, mnaambiwa mchague sasa. Wanaotaka kuacha physics washuke. Wanashuka, na kwa bahati mbaya wakina mama wanashuka wengi. Na ndio maana huku juu tuna wachache. Katika kila wahandisi 113 ndio wakina mama, 87 ni wakina baba. Kwa hiyo inakuwa ni bull dance. Bull dance hainogi. Tunataka itakapofika mwaka 2030 tuwe na 50 kwa 50. Ndio maana kwa kushirikiana na dada zetu hawa tumefanya kampeni ya kuingiza vijana kwenye kupenda sayansi, lakini kwa jicho la kukazia kwa wakina dada. Kwa wakina dada. Kwa hiyo tumezunguka nchi nzima, tumeenda mikoa kama mitano. Tumekwenda Dar es Salaam, tumekwenda Tanga, tumekwenda Sumbawanga, tumekwenda Geita, tumeenda Kagera. Tumekuta mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kuna uwekezaji mkubwa wa serikali katika elimu. Kuna miradi ya COVID, SEQUIP, miradi mingi imegusa kila shule. Kila shule ukienda kuna jengo jipya. Lakini kama haitoshi, zimejengwa shule mpya katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia kama shule 400 hivi. Kwa hiyo ni expansion kubwa katika sekta ya elimu. Na kama vile haitoshi, mama ameongeza nguvu kwenye kuleta usawa wa kijinsia. Zimejengwa shule madude 26, shule kubwa za bilioni 3, bilioni 4. Tumetembelea baadhi ya hizi shule na zitakuwa ni za sayansi na kwa kina mama. Kwa baraka hii imeleta uhitaji. Baraka nyingine, elimu bure. Elimu bure imeongeza watoto madarasani. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa wa wananchi na wazazi na viongozi. Sasa uhitaji umekuwa mkubwa. Uhitaji ukiwa mkubwa, ni lazima kuwa mbunifu sasa katika kutatua tatizo hili.